Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Dhumuni la mazoezi haya, kwanza kabisa, Polisi Mlimba tukishirikiana na wenzetu wa NMB ni kuadhimisha siku ya nini? Almaarufu Nyerere Day. Wazi jamani? Kwa ajili ya kumwenzi mzalendo, baba wa taifa, muasisi wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wazi jamani? Kwa dhumuni kubwa kabisa mazoezi haya au route march hii tuliyoifanya tukishirikiana na wenzetu wa NMB, lengo la msingi kabisa ni kuadhimisha siku ya Nyerere almaarufu Nyerere Day. Wazi? Kwa nini tunaadhimisha Nyerere Day? Wote tunafahamu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mzalendo namba moja. Wazi jamani? Kwa sababu tumewashirikisha pia jeshi la akiba ambao kwa hapa Mlimba jeshi la akiba wamekuwa ni wazalendo kweli kweli. Wameungana na jeshi la polisi, wameungana na taasisi nyingine za serikali na tumekuwa tukifanya kazi nao kwa pamoja kwa roho ya kizalendo. Wazi? Kwa hiyo mzalendo kiongozi ambaye alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hatutaacha kuadhimisha siku yake kwa kuungana kivitendo na kuonesha tendo kama hili tulilofanya siku ya leo. Hivyo basi, kwa sababu NMB walishirikiana na jeshi la polisi, kabla ya mazoezi ya kuhitimisha, mwenzetu wa NMB kwa niaba ya meneja Bwana Stanley ataongea neno, alafu tutafanya mazoezi.
Sisi kama benki tumefurahi kujumuika na nyinyi leo, hasa katika siku hii ya muhimu ya maadhimisho ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia sisi kama taasisi tukaona ni vizuri. Mara nyingi sisi tumekuwa hatupati muda mzuri wa kufanya mazoezi. Sasa kwa nafasi kama hii, tuungana na jeshi la polisi pamoja na wengine idara mbalimbali za kiserikali na binafsi, tukasema tupate wasaa huu wa kujumuika na nyinyi. Sina neno zaidi, mengi amezungumza kiongozi, zaidi ya kusema kwamba tunawashukuru sana.
Na majanga ya kuunguliwa nyumba, lakini pia tuna bima ya vitu. Unaweza kuweka simu yako kama hiyo ukaweka bima, ikiharibika au ikipotea benki wanalipa, kwa maana bima ile inakushirikiana sisi tunalipa hiyo simu yako. Aina yoyote, tuangalie simu aina gani. Wewe ukiwa na simu cha msingi unakuja kuweka, unakuja na ile receipt uliyonunulia au bei unaoifahamu wewe, unakuja unakata bima ya simu yako, unakuja pale ikipotea, ikiharibika, hiyo bima wanalipa. Lakini kwenye bima tuna bima za afya ambazo kushirikiana na kampuni ambazo tuko nazo sisi ni Jubilee, tuna NHIF, tuna kampuni za Sanlam, wote hao pia tunakata hizo bima. Kwa upande wa mikopo, kwa wale ambao wenzangu mimi wanalima katika bonde letu, tuna mikopo ya kilimo ya aina yote. Tuna mikopo ambayo kama watu wananunua pawatila tunatoa, watu wanataka kununua trekta tunatoa, watu wanataka kununua vitendea kazi kwa maana ya kwamba unataka kupewa pembejeo labda za kulimia, au unataka kupewa pesa kwa ajili ya kwenda kulima, unapewa pesa kwa ajili ya kwenda kuvuna, unapewa pesa kwa ajili ya kwenda kununua. Hizo ni aina tatu. Unalima kuna pesa yake, lakini kuna kuvuna kuna pesa yake, lakini kununua wale ambao hawalimi pia kuna pesa yake. Hivyo vyote vinapatikana benki ya NMB. Kwa wasio na akaunti tuna akaunti za aina nyingi, lakini akaunti kwa maana ya mazingira yetu kwa manyie, tuna akaunti binafsi ambazo tunaita akaunti za bonus. Ile ni bonus, akaunti ni bure, kila mwisho wa mwezi huwezi kuchajiwa na unapata 5% kwenye pesa yako yoyote unayoiweka. Lakini kuna akaunti ya chapchapu ambazo tunafungua kwa shilingi 10,000. Hiyo unakuwa na kitambulisho chako cha NIDA tu, hatutaji picha yoyote wala nini, unakuja na shilingi 10,000 unafungulia akaunti yako ya chapchap.